Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu wageni watukufu, wageni waalikwa ambao mmekuja kutoka sehemu mbalimbali mkiwa na baadhi ya wenyeji wenu ambao wametoka katika taasisi mbalimbali za Kiislamu. Nimeletwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti ili kutoa salamu zake kwanza za kuunga mkono mashruu ya kheri kama hii ambayo si kwa Tanzania tu bali kwa ulimwengu mzima ni katika masharii ambazo hapana budi zisimamiwe kidete ili zishike nafasi kubwa, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo unaohitajika kila zama na kila wakati na kila mahala, na kwa sasa ndiyo haja ya ulimwengu. Baada ya haya yote tunayaona sasa, watu wamekuwa hayara, hawajui waelekee wapi. Bila ya shaka sisi tuliopo sasa tusimame pamoja ili kuhakikisha Qur'ani inachukua nafasi yake iliyokuwa inastahiki toka zamani, na sasa haja imezidi, kwa sababu ulimwengu kwa bahati mbaya uko mikononi mwa watu waharibifu. Lengo ni kuziharibu shuub na umam badala ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na ubinadamu. Sasa wanatoka wanaelekea kwa sheitani na ufisadi. Hii pengine itakuwa ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Tunapofungua Kulliyatul Qur'ani katika Tanzania, maana yake Watanzania tunawapa uhai mpya, kwa sababu uhai wa kweli uko katika Qur'ani, utu wa kweli unapatikana kutoka katika Qur'ani, ubinadamu wa kweli unapatikana kutoka kwenye Qur'ani. Mtu hawezi kujua haki za binadamu kwa ukweli na akazitetea ikiwa mkononi mwake wala kifuani kwake hakuna Qur'ani. Leo pamezuka wanaonadi kutetea haki za watu mbalimbali. Matokeo yake, miongoni mwa haki zinazotetewa leo ni ushoga na mambo mengine, na ndoa za jinsia moja nayo imekuwa haki. Wakati hiyo ni kielelezo cha kufilisika, ishakuwa haki sasa haijulikani. Ni kielelezo cha hao wanaonadi hilo, ni kwamba wamefilisika mawazo, wamefilisika utu, wamefilisika mwelekeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anatoa wito kwamba hili jambo yeye binafsi analiunga mkono, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inaunga mkono na iko pamoja kwa lolote, kwa lolote. Namna alivyoniambia, ameniambia tuko pamoja kwa hali yoyote. Sasa hakuniainishia hali fulani tumo, hali fulani hatumo. Kwa hali yoyote, midhali jambo lenyewe ni Qur'ani, basi lazima na sisi BAKWATA Tuwe pamoja. Nakumbuka siku moja aliniambia tutaiunga mkono taasisi ya Al-Hikma kwa sababu inashughulikia Qur'ani. Ingalikuwa wanashughulikia biashara nyingine, japokuwa ni rafiki zetu, tungaliwaambia shughulikeni, tutashughulika. Lakini kwa kuwa wanashughulikia Qur'ani, basi lazima taasisi ya Al-Hikma tutaungana nayo kwa vyovyote. Maneno haya mimi nayanukuu moja kwa moja, aliniambia Mufti siku moja. Na ndio maana Mufti tutamuona ana support Al-Hikma, lakini leo imekuja taasisi hii ambayo sasa inafungua Kulliyatul Qur'an Karim katika Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linaunga mkono kwa hali yoyote, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna shari, kuna kheri tupu. Ndani ya Qur'ani kuna kheri tupu, ingawa duniani hakuna kheri moja kwa moja wala shari moja kwa moja, lakini ndani ya Qur'ani ni kheri tupu. Kwa hiyo hatuna kigugumizi kujiunga katika kheri hiyo, wala hakuna kigugumizi kujiunga katika juhudi hizi za kuwafundisha Qur'ani watu wetu ili wapate utu halafu wawe Waislamu. Baada ya kusema haya, hizi kwa ufupi ndiyo salamu alizonipa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, nije kuzifikisha mbele yenu katika multaka huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shakara Allahu lakum fadilati Sheikh Hamid Mas'ud bihadhihi alkalima almubashira bilkhair.